Habari zenu, watazamaji wangu wa nguvu kabisa. Karibu tena kwenye B-Creative Topics Studio. Mimi ndiye Bizzo, sauti yako ya kuaminika hapa ambapo tunapiga recaps za filamu kali na kukuletea mafunzo makubwa unayoweza kuyatumia maishani. Leo nakuletea muhtasari wa filamu ya AMA2K, hadithi ya kuvutia inayoeleza maisha ya vijana mashuleni, vishawishi vya marafiki na namna familia inavyoweza kuathirika pale maadili yanapoteleza. Kaa tayari. Leo stori yetu imebase sana kwenye family, maadili na elimu. Filamu yetu inaitwa AMA2K. Ni filamu ya Kinigeria. Tunaanza na wanafunzi wawili wa kike wakitoka shule na walikuwa wanaingia chumbani au getho la Thembi huku wakipiga stori za shule. Thembi akawa analalamika akisema, yani masomo ni magumu kinoma noma, epi ni somo baada ya somo, somo baada ya somo, somo baada ya homework, yani hadi mawazo. Akadakia rafiki yake akasema, yani nimechoka balaa. Wakajibwaga kitandani huku akiendelea na stori za hapa na pale. Mara kidogo hivi Thembi akapiga ukunga kwa furaha huku akinyanyuka kitandani na kusema, ngoja niangalie kitu hapa. Akasogea pembeni kidogo kwenye kabati lake la nguo huku rafiki yake akisogelea simu ya Thembi na kuisoma kilichomfanya Thembi kufurahi na kukuta SMS nasema, nimefanikiwa kupata shule utakayohamia na nimeshakununulia sare. Oho, kumbe ndo maana Thembi alifurahi bwana. Du, haya bwana, tuendelee. Thembi anarudi akiwa ashikilia sare mpya za shule atayohamia huku akiwa na mwenye furaha, akawa anamuonyesha rafiki yake zile sare huku rafiki yake akiwa na huzuni akasema, sawa, najua hiyo shule ni ya level za juu. Thembi akasema, unajua ilikuwa ndoto yangu kubadili shule. Rafiki yake akasema, ndio, una bahati na natamani ningekuwa wewe. Thembi, usiseme hivyo Spia, unajua licha ya mimi kwenda kule ni kukumbuka rafiki yangu, siwezi kukusahau. Spia akasema, najua huko utapata marafiki wapya hivyo utanisahau. Thembi, hapana, wewe ni rafiki yangu, utaendelea kuwa rafiki yangu hata kama umeolewa au umekufa, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Wakaelewana na kukumbatiana. Thembi na familia yake ambapo ni familia ya watu wanne wako mezani wakipata dina. Thembi anachukua glass ya maji anakunywa kidogo na kuanzisha mazungumzo kwa bashasha. Asante mama kwa sare mpya, nimezijaribu na nimezipenda, lakini kakake akamaindi kidogo, kwa nini dogo ananunuliwa sare peke yake? Mama anaingilia kati na kusema, kijana wangu, acha wivu kwa mdogo wako. Anageuka na kumwangalia Thembi kisha akasema, ni sawa binti yangu, nitakununulia na nyingine. Kaka mtu anaendelea kulalamika, mama, nilikuomba uninunulie sneaker lakini hukujali. Mama akajibu, usijali mwanangu, nitakununulia sneaker na laptop. Mzee akaguna kidogo na kusema, tutaona mengi na hii promotion yako, basi mnunulie duka nzima. Familia yote kimya. Chumbani mzee amelala, mama amekaa na akauliza, mume wangu kulikuwa na ulazima gani? Mzee, unataka kuongea nini sasa hivi? Mama anageuka na kumwangalia mume akasema, mbona ulinimiza hivyo mbele ya watoto? Mzee akawa kimya, umeona ukae kimya. Mzee kaninuka na kusema, hivi unataka niongee nini Susana? Unatumia pesa zako vibaya kisa umepandishwa mshahara ili wafanye watoto wasiniheshimu kwa sababu wanahisi sina pesa za kuwahudumia.
Mme wangu, sio uharifu wana dhambi kuwapeleka watoto wetu kwenye shule bora na kuwanunulia uniforms. Mzee, acha kuvunga, wa maana sana kutaka hata kupandishwa mshahara. Mme wangu, hivi nawezenye kukataa kupewa pesa nyingi? Mzee, sasa naona umekuwa kichwa cha familia, si ndio? Umeacha kuniheshimu sasa ete. Mme wangu, kupandishwa cheo na mshahara sio ishu, wala kuwawezesha watoto sio ishu. Naona wewe ndo unawaza vibaya tu. Usana, Susana, Susana, niache nilale salama.
Wanaonekana wanafunzi wakiwa wamekaa darasani na kila mmoja kwa pozi lake. Si unajua tena akili za wanafunzi bana. Haya, tuendelee. Anaingia mwalimu wa kike na kuanza kuwagombeza. Mbona hamjavaa mask na mnajua ni kipindi cha corona? Na we Kem, hebu chomekea vizuri shati lako. Anyway, leo tuna mgeni hapa, binti anaitwa Thembi. Wanafunzi wakaitikia, "Hi Thembi, karibu darasani kwetu. Natumai mtamkaribisha vizuri na msimwonyeshee tabia mbaya. Sitegemei hilo kama litatokea." Ikasikika sauti ya kiume, "Hi Thembi, karibu darasani." Basi Thembi akasogea na kuchukua kiti akakaa. Wakati wa mapumziko, kila mwanafunzi anaendelea na mambo yake, si unajua tena. Lakini kama ilivyo misemo ya wahenga, kuku mgeni hakosi kamba. Wanaonekana Thembi bado yupo darasani na alikuwa kila kuku peke yake bwana. Wanaingia mabinti wawili na kusogea alipokaa Thembi. "Hi Thembi." Akajibu, "Hi too. Naitwa Kamila aka Kem na najua kama umesikia kunihusu mimi. Na huyu rafiki yangu anaitwa Babo. Hi Babo. Anyways, we mrembo na unafaa kuwa kwenye kikundi chetu cha Baddest and Beasts. Je, tunaweza kuwa marafiki?"
Thembi, unafiki na nyinyi? Kem, yeah. Thembi, okay. Basi chukua vitu vyako twende huku. Wakajichenga. Baada ya masomo, anaonekana Thembi barabarani akielekea nyumbani kwao. Gari inatokea kwa nyuma na kusima pembeni yake. Kwenye gari alikuwa Kem na Babo na mwanafunzi wa kiume, wakamuita Thembi na kumwomba wampe lift, but aligoma na kusema atatembea maana nyumbani kwao ni karibu, labda siku lingine. Anaonekana Thembi ni kaka yake Thobias, ambapo Thobias alikuwa anamwambia Thembi aoshe vyombo, yeye Thobias ataosha kesho. Lakini Thembi akagoma akisema ana homework nyingi. Baba yao anakuja na kukaa na mama naye anakuja kuwasalimu, kisha akawa anamuuliza Thembi, vipi siku yako ya kwanza shule binti yangu? Thembi, ilikuwa vizuri lakini... Mama akapigiwa simu na kupokea kisha akasema, samani Thembi, tutaongea baadaye. Mama akachapalapa akiwa acha nyumbani hawaelewi, wamekodoa macho tu na kukosa cha kuzungumza. Thembi na wenzake wakiwa shuleni wamekaa kwa kuzunguka meza mithili ya kikao, lakini mwanafunzi mwenzao anakuja na ubao kwa ajili ya kufanya michezo yao. Si unajua tena vijana wakikutana walika moja inavyokuwa. Basi bwana, yule mwanafunzi akaweka ubao juu ya meza, wakaweka na kopo lenye sanitizer kwa ajili ya kuspin. Jamaa akaspin kweli bwana, kikopo kinamwelekea Thembi, hivyo alitakiwa kumumbatia jamaa. Wenzake walivyoona anashangaa bila kumhug jamaa, wakaanza kuimba wote, hagi, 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 hagi. Thembi alisimama, bati jamaa katania na kusema naomba nipige kibao cha mahaba. Thembi akafanya hivyo na wote wakafurahi na kukaa wakiendelea na michezo yao. Wakati wakiendelea na story, jamaa aliyospin kikopo kinamwelekea Thembi akawa anapitisha vidole kwenye mapaja ya Thembi. Thembi ana mind na kuondoka. Wakiwa mapumziko, wakawa Thembi, Babu na Kem wanapiga story mbili tatu. Mara katikati ya story, Kem akaingiza story ya party ya mwanafunzi mwenzao na wamewaomba waende kupati nyumbani kwao na jamaa. Thembi akakataa kwenda kwenye pati huku akisema wazazi wake hawawezi kumruhusu kwenda. Kam akampa maujanja ya kuwa atawaomba wazazi na kuwadanganya kuwa anatakiwa kwenda kukutana na wenzake maana wana study group. Thembi anaendelea kukaza japo wanamwambia kutakuwa na shisha, pombe na vingine vingi. Walivyoona wameshindwa kumshawishi wakamwaga na kuondoka. Thembi anasimama kwa muda na kuwakimbilia na kwenda kuambia atajaribu kuwashawishi wazazi wake. Ilikuwa ni Jumamosi jioni. Mama Thembi anapata kahawa huku akichati na kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thembi anakuja na kumsalimia mama yake kisha akasema, "Mama, nishamaliza kazi zangu za nyumbani zote." Akamuomba kwenda kwa wenzake maana watakuwa wajisomea kwa makundi. Mama anamwambia ajitahidi kurudi mapema. "Okay mama, nitafanya hivyo." Akaondoka. Kwenye pati lenyewe sasa vibe kama lote, kila mtu ameranduka na ana vibe kinoma noma, wa kucheza mapiano huku anapiga anafanya hivyo, wa kucheza kifua wazi naye pale, wa kulashisha na kula, wa kubambia naye hivyo hivyo, yani pamechangamka balaa. Nje anaingia Thembi, Kam na Babu wanakutana na jamaa aliyepo mlangoni anawasifia sana, kisha wanaingia ndani. Kule ndani mambo yanazidi kunoga kinoma noma, wanacheza wana vibe kama lote. Thembi akiwa amekaa na mshikaji mwenye pati yake, mara anakuja jamaa mwingine anampulizia moshi Thembi. Mshikaji anamtetea Thembi kwa kumfokea jamaa, akaondoka. Mshikaji anamuuliza Thembi kama amejisikia vibaya, Thembi anasema yuko vizuri. Mshikaji anaanza kumshawishi kunywa pombe, Thembi akakataa, akamshawishi mara kadhaa, but wakaja kina Kam na Babo na wengine wakaanza kumchombeza kwa kumuita huku akipiga makofi wakisema Thembi, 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 Thembi. Akajikuta anashawishika, akaziba pua na kunywa funda la kwanza. Wakaendelea kumchombeza, akanywa tena na tena, na wakawa wanamiminia mdogomoni. At the end of the day akasimama na kushika chupa mwenyewe na kujikuta amelewa. Kesho anaamka asubuhi na hangover ya hatari, kachoka sana, akawa kumbuka baadhi ya matukio ya kule kwenye pati, jinsi alivyokuwa akinywa pombe tena kwa kupiga tarumbeta, na mwisho wa siku akainuliwa na mshikaji wakaingia chumbani. Jamaa akawa anataka kukipiga bwana, akamsogelea Thembi na akaanza kufungua zipi yake, kumbukumbu ikakata. Wakati bado anafikiria anzie wapi, kakake Thobias anaingia ndani na kujilaza kitandani pembeni kwa mdogo wake. Vipi, umeamkaje Thembi, na wewe unakuja kuniumiza pia? Thobias akasema, hivi unajua nini? Mama na baba wana hasira sana nawe kwa sababu ya kilichotokea jana. Hivi uliwaza nini mpaka kufanya vile? Thembi akauliza, unamaanisha mama na baba Thobias? Usivunge kama hujui kinachoendelea nyumbani Thobias. Hawanipendi hata muda ta kuongea na mimi, kuwa kama watoto wengine. Ni sawa, ila nakumbuka kilichotokea kwa Thomas. Hapa ndo tunajua kumbe yule mshikaji anaitwa Thomas bwana. Ehe, Thembi akasisitiza, sijui, niambie nini kilitokea kwa Thomas? Kaka akiwa kama haamini kama mdogo wake akumbuki, Thembi akaanza kuvuta taswira, mara kumbukumbu inamjia.
Alifuatwa na mama yake mpaka nyumbani kwa akina Thomas. Mama Thomas anafungua geti huku akina hasira. Mama Thembi akasema, habari za asubuhi. Mama Thomas akasema, nikusaidie nini? Akarudi nyuma kidogo akamchukua Thembi
na kumfurumisha kama mbwa, akaanza kumrushia maneno makali huku akisema, angalia binti yako na umlee vizuri, umfundishe. Nimemkuta kamlalia mwanangu kwa Thomas kwa juu, halafu ndani ya nyumba yangu. Mama Thembi akasema, naona utafute muda tulizungumzie vizuri hili swala. Mama Thomas, unahisi kuna nini cha kuzungumzia hapa? Ni hivi, huyu kenge wako nikimuona tena nyumbani kwangu namgeuza bucha. Unanisikia vizuri? Utanijua hiyo siku. Mama Thembi akasema, Thobias, mchukue mdogo wako mpeleke nyumbani. Kumbukumbu inaisha, tunaendelea. Anaamua kutoka nje kwenda kwa wazazi wake kuwaomba msamaha. Mama, baba, samahani kwa kilichotokea. Kumbukumbu inamjia tena. Wakati wakiendelea kuserebuka, anaingia Mama Thomas na kuanza kuwafurumisha wote kwenye pati. Tokeni, tokeni nje. Unafanya nini na unasubiri nini? Toka bwana. Basi wote wakatoka nje. Mama anaingia chumbani kwa Thomas, akamkuta akitaka kuichapa, akashusha suruali, yupo kwenye boksa, akawa anataka kumpiga Thembi, lakini Thomas akawa anaomba msamaha huku akimtetea Thembi asipigwe. Kumbukumbu inaisha. Mama akadakia, samahani? Samahani gani wakati unachafua sifa za familia yetu? Baba akaguna kwanza, kisha akasema, sio biashara yangu hii, na yote haya ni makosa yako wewe mke wangu. Ulitakiwa kuwafundisha watoto wako adabu. Mama akasema, mme wangu, sasa hivi ni wanangu, sio wanetu. Ni tatizo langu peke yangu, kwani mi single parent. We ni baba, unatakiwa kuwafundisha adabu. Tobias akasema, mama na baba, tafadhali acheni kukoseana heshima. Mnatufundisha nini watoto wenu? Mnachojali ni kutununulia vitu na kutulisha tu, lakini hamtujali wala kukaa na kuongea na sisi. Angalieni hii hali sasa. Tafadhali, tafadhali, acheni kuaibishana. Baba nakuomba kupandishwa mama kazi sio laana. Mama ametumia kila namna ya kukuheshimu kama kichwa cha familia, na kuomba baba, tafadhali fanyeni mipango pamoja kufanya familia yetu iungane. Na waomba kwa ajili ya baadaye ya familia, tujaribuni kuangalia mbele, tuacheni kugombana tafadhali. Mama Thembi, huo ni ukweli kabisa Thobias. Tunatakiwa kudili na familia yetu mwangu mpendwa. Kupandishwa cheo mimi sio tatizo, tunatakiwa kuwatunza na kuwajali watoto wetu. Baba, okay, unasema ukweli mke wangu, sijui nini kilinipata na kuwa na wivu kupitiliza. Samahani sana. Thembi, baba, umesamehewa lakini utaadhibiwa mwezi mmoja bila kuzulala, bila simu, na uhakikishe unafanya vizuri shuleni. Sawa baba, mnisamehe. Baba, kijana wangu, asante. Thobias anainuka na kushikana mikono na babake, kisha wakakumbatiana, kisha baba akamkumbatia mke wake na Thobias akamkumbatia mdogo wake. Amani ikatawala, kisha wakakumbatiana wote. Shuleni stories zinaanza kuhusu kilichotokea weekend. Wanamwongelea Thembi kuwa alilala na Thomas kwenye party, yani ni balaa tupu. Mara kuna supplier ambaye anawasambazia drug na pombe kutest, yani story ni nyingi na chafu kuhusu Thembi. Thembi amekaa na kushika tama, anaingia Thomas na kuvuta kiti na kukaa. Thomas, mambo vipi? Niko poa. Thomas anasema, samahani kwa kilichotokea juzi na kwa ajili ya mama yangu naomba samahani sana. Thembi, hivi tulifanya? Thomas, unamaanisha mapenzi? Huku anatabasamu, hapana, unajua nini? Kwanza asante Mungu ndo tumemaliza hivyo. Yaani kiufupi mimi na wewe sitaki hata urafiki. Thomas akawa anajitetea lakini asieleweke. Mara anakuja Cam pamoja na Babo. Wanashikana mikono na Thomas, but Thembi alikuwa akiwaangalia tu kwa mshangao. Thembi, nimetosha kushirikiana na nyinyi maana mnaniingiza kwenye shida, siwezi kuwa na simu, nimepewa adhabu kwa ajili yenu, nimedhalilisha familia yangu. Kemo anamrombia, usitulaumu bwana, jifunze kujilinda na kuamua mwenyewe. Wakazozana haku baadaye Thomas akawatuliza na kukaa wayajadili. Basi wakakaa. Thomas akaanza kuwashauri waende kufanyiwa counseling ili waweze kurudi kwenye hali yao. Kama anagoma hataki kufanya counseling, maana yeye parties hawezi kuacha. Wakajaribu kumshawishi kwa kila namna, ikashindikana na kuambia kama vipi, na wakataa na kujichenga. Bubble anahamia kwenye kiti cha Cam, kisha wanaanza kujadili.
Na hapo ndio hadithi ya AMA2K inafika mwisho. Funzo kuu ni kwamba marafiki na vishawishi vya mitaani vinaweza kukuharibu kama huwezi kuchagua kwa busara. Vijana, zingatieni nidhamu, maadili mema na kusikiliza ushauri wa wazazi wenu. Mimi ni Bizzo kutoka B-Creative Topics Studio. Asante kwa kunisikiliza mpaka mwisho. Tafadhali subscribe channel yetu, gonga kengele ya notification na usikose muhtasari na simulizi kali zaidi zinazokujenga kimaisha. Mpaka wakati mwingine, tukutane tena.